Unanichukia?
Unanichukia?
Muulize jirani yako mmoja, ananichukia? Alafu muulize tangu umeanza kunichukia imekusaidiaje?
Tangu umeanza kunichukia imekusaidia nini?
Wewe imekusaidia nini? Muulize uko wapi?
Uko wapi?
Uko wapi na chuki yako?
Uko wapi na chuki yako?
Yuko hapa hapa sawa sawa. Chuki haijampeleka Marekani wala kule kwao Singida,
Amen.
wala kule kwao Upareni, wala kule kwao Mtwara, wala kule kwao Isalavanu Iringa.
Amen. Amen. Amen.
Chuki imemfanya adumae, apauke.
Yes.
Chuki inapausha.
Amen.
Kutokusamehe kuna pausha. Unakuwa kitu cha ajabu. Hebu mwangalie mtu asiyesamehe, mwambie wewe ni kitu cha ajabu.
Wewe ni kitu cha ajabu.
Mchungaji Timotheo anakimbia, maana huyo jirani aliyekaa naye kute ni kitu cha ajabu. Haleluya! Hebu punga mkono wako hewani namna hii. Mama ameniachia dakika 15 hapa, amezungumza yote, ila nataka nikupe faida za kusamehe.
Amen.
Kaa chini. Kwa nini usamehe? Faida za kusamehe. Faida za kusamehe. Advantage. Advantage za kusamehe. Mwambie jirani yako samehe.
Samehe.
Mwambie nisamehe.
Nisamehe.
Sasa watu wanaongea na madaftari, imagine. Daftari lenyewe linatakiwa likusamehe, maana ukiliacha hapo linapigwa na baridi ya hii mvua. Mwambie jirani yako mmoja nisamehe.
Nisamehe.
Kuna watu wanaongea na madaftari yao, wanaongea na Biblia zao eti nisamehe. Kweli Biblia ikiona unavyoitenga unaichukua Jumapili. Haleluya, haleluya. Mama amefundisha kitu kikubwa sana. Yaani kuna mtu nilikuwa nimemweka moyoni nimemsamehe. Mama, ujue kuna namna alikuhubiria mimi. Kuna watoto yani kuna namna mpaka unasema huyu sitaki tena. Ila kwa neno hili Mungu akubariki mtu wa Mungu. Mungu akubariki mama. Kusamehe. Faida ya kusamehe. Kwa nini tunatakiwa kusamehe? Cha kwanza lazima ujue kinachokufanya wewe uwe hapa ni kwa sababu wewe ulisamehewa. Kama Mungu asingekusamehe wewe mama, usingekuwa hapa. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asifanye nini? Bali awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Kwa tafsiri ya kawaida tulikuwa tumepotea, lakini msamaha umeturudisha kuwa waamini.
Amen.
Kwa hiyo tafsiri ya wewe kuwa mfuasi wa Kristo ni kujifunza kusamehe kama Baba wa mbinguni anavyosamehe. Faida ya kusamehe namba 1, kusamehe ni agizo la Mungu. Kusamehe ni agizo la nani? Kwa hiyo kama wewe hausamehe, hauwezi kusamehe, unapingana na agizo kamili la Mungu. Kusamehe ni agizo kamili la Mungu. Kusamehe ni agizo la Mungu. Biblia inasema wasameheni wanaowakosea. Halo?
Amen.
Na ili ujulikane wewe umekomaa kiroho, jifunze kuwa mtu wa kusamehe. Nikwambie tu ukweli, labda nikutolee ushuhuda.
Amen.
Nisingekuwa mtu wa kusamehe, nisingekuwa na hili kanisa.
Amen.
Narudia. Nisingekuwa mtu wa kusamehe, nisingekuwa na hili kanisa. Sababu Melimotei alishanikosea nikasamehe. Israeli alishanikosea nikasamehe.
Amen.
Timotheo alishakosea nikasamehe. Agnes alishakosea hakuna mtu ambaye hajawahi kunikosea humu, akiwemo Winifrida, akiwemo huyo Grace, akiwemo yule Angel wa Mashia, akiwemo Mama Marcelina mwenyewe aliyefundisha somo la msamaha, akiwemo labda Mama Elia, akiwemo Dr.
Amen.
Glory pale. Kuna namna tu alienenda kinyume na kuhani. Inawezekana katika mazungumzo akajikuta amekosea, lakini agizo la Mungu ni kusamehe. Yaani kuna wakati mimi nikiona nataka kutokusamehe, Yesu ananiambia kama hutasamehe wewe sio wa kwangu, kwa sababu mimi ndo niliyekutuma. Kwa hiyo kama roho yangu inakaa ndani yako, lazima usamehe.
Amen.
Yesu anasamehe.
Amina.
Mshike jirani yako mmoja, mwambie kwa hali yoyote
Kwa hali yoyote
nitakusamehe.
Nitakusamehe.
Sio kwa ajili yako, kwa ajili ya afya yangu,
Sio kwa ajili
kwa ajili ya afya yangu,
kwa ajili ya agizo la Mungu.
Kwa ajili ya agizo la Mungu.
Nitakusamehe.
Nitakusamehe.
Mwambie nitakusamehe.
Nitakusamehe.
Na mama amehubiri sana, huyu mama ni mzuri kwenye ndoa. Kama ndoa zetu zingekuwa zinasamehe, kusingekuwa na talaka Tanzania. Haleluya.
Amen.
Ila shida ni yako kakitu. Na mwanzilishi inawezekana ikawa ni Mungu mwenyewe. Halo.
Amen.
Mungu ni mzuri sana wa kusamehe, lakini hajawahi kumsamehe shetani. Sasa kuna wakati mimi ukinikosea sana nakuchukulia kama shetani, alafu mimi najiweka kwenye nafasi ya Mungu. Kwamba kwa namna yoyote wewe usameheki. Usifikie level hiyo nikakuchukulia wewe ni shetani.
Amen.
Ushaikutana na mtu anakuambia kuna watu baba ni mashetani. Imagine ameanza kusema kuna watu, alafu kawapa jina jingine. Kuna watu baba ni mashetani, hawasameheki. Hivi unajua kanikosea namna hii? Mungu ameshindwa kumsamehe shetani. Na inawezekana shetani hajawahi kuomba msamaha. Inawezekana shetani hajawahi kufanya nini?
Kuomba msamaha.
Mwambie mtu mmoja usiwe shetani.
Usiwe shetani.
Mwambie tena usiwe shetani.
Usiwe shetani.
Usimwogope, mwambie usiwe shetani. Mwambie sema kila roho ya ushetani kwenye moyo wangu, kila roho ya ushetani kwenye nafsi yangu, kila roho ya ushetani kwenye mwili wangu, pigwa kwa moto, toeka kwa moto, toeka kwa moto. Roho yoyote inayonizuia nisisamehewe, roho yoyote inayonizuia nisisamehe, roho ya kishetani ndani yangu, toeka kwa moto, toeka kwa moto. Fire! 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 Roho ya uzito wa kutokusamehe, roho ya uzito wa kutokuachilia ndani yangu inayonizuia nisiaishi mapenzi ya Mungu, nisiishi agizo la Mungu, hiyo roho ya kumchukia jirani yangu, hiyo roho ya kumchukia mpendwa wangu, hiyo roho ya kumchukia mpenzi wangu, kwa jina la Yesu, toweka, achia, toweka, achia, toweka, achia, toweka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, toesha, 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 toesha hiyo roho ya kutokusamehe ndani yako kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaomba hapa, rapashakata rapashaka remando robo shakataya, kwa jina la Yesu Kristo, roho yoyote ya kutokusamehe ndani ya watu wa Mungu, hiyo roho inayowazuia wasiwe na matokeo, hiyo roho toweka ndani ya watu wa Mungu, hiyo roho toweka ndani ya watu wa Mungu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo roho ya kutokusamehe, hiyo roho ya kutokusamehe, toka niachie, toka niachie, toka niachie.
Nisiishi mapenzi ya Mungu. Ninakwenda kuitoesha.
Omba, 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 omba.
Toka ndani yangu, toka, achia kwa jina la Yesu.
Kataa, kataa, kataa kila kizuizi ndani yako kinachoondoa neema ya kutokusamehe kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila kizuizi ambayo Bwana iko ndani yangu kinachonizuia nisisamehe, nisisamehewe.
Rabashakata rebazeketereboshaka ramazokotorobo riamandorobosaka riabasokotorobo riamasekete rabashakataya lekozekapaya kwa jina la Yesu.
Bwana naondoa kwa jina la Yesu hicho kizuizi, toweka sasa, toweka sasa, toweka sasa, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Roho yoyote ya kumweka mtu moyoni, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho inayoondoa agizo la Mungu ndani yangu kwa jina la Yesu, toweka, toweka, toweka.
Ewe roho ya kishetani, achia, toka ndani yangu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuna mtu anaomba, kuna mtu anaomba, kuna mtu anaomba.
Ninaamuru hiyo roho itoke ndani yangu, hiyo roho itoke ndani yangu kwa jina la Yesu.
Kataa, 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 kataa hiyo roho ya kumshikilia huyo jirani yako, hiyo roho ya kumshikilia huyo jirani yako, hiyo roho ndani yako, hiyo roho ndani yako inayopigana na agizo la Mungu kwa jina la Yesu, hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu.
Roho ya kubeba watu, roho ya kushikilia watu, ikaniachie kwa jina la Yesu, ikaniachie kwa jina la Yesu. Toweka, toweka, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto. Hiyo roho, hiyo roho ninaisemesha, hiyo roho ninaisemesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toweka,
Ewe roho ya kishetani, achia, toka, toka sasa,
Shika maisha yako, hiyo roho iachie, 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 iachie hiyo roho kwa jina la Yesu. Roho yoyote ya malipizi, ya visasi, hiyo roho toweka, toweka, toweka.
Toweka sasa.
Omba, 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 omba. Tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha. Rabashakataraba, rekeseketerebo, riabashakata, rekashakata, reposhakata, kwa jina la Yesu.
Nikamwachie sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen. Kaa chini. Namba 2. Tunasamehe. Namba 1 nimesema tunasamehe kwa sababu ni agizo la Mungu. Mungu ametuagiza kusamehe. If you don't have forgiveness, you are not the child of God. Wewe sio mtoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wanasamehe. Sababu Mungu ndio wa kwanza kusamehe.
Amen. Amen.
Namba 2, tunasamehe ili tuweze kusamehewa. Kuna watu tumekosa, tunatakiwa tusamehe ili tusamehewe. We forgive to apply forgiveness. Tunasamehe ili tusamehewe. Biblia inasema ikiwa tuna dhambi, tunasema hatuna dhambi, twajidanganya na kweli haimo ndani yetu. Kama wewe umekuwa ni mtu wa kushikilia watu wengine, hata neno la Mungu linavyopita, ukiambiwa bado kuna mtu umemshikilia, mtu unayeabudu naye, mtu unayetumika naye madhabahuni, mtu unayempangia kiti, wakati mwingine anakaa kwenye kiti, mtu ambaye wakati mwingine unamsafishia madhabahu, mtu mwingine ambaye unampokea yamkini unampanga kwenye hiyo eneo, mtu ambaye yamkini unasimama unashika maiki kumuongoza maombi. Kama haujamsamehe, ibada yako ni bure.
Amen.
Narudia tena, ibada yako ni bure.
Amen.
Ikiwa tunasema hatuna dhambi, tunajidanganya.
Amen.
Tunasamehe ili tusamehewe.
Amen.
We forgive to apply forgiveness.
Yes.
Tunasamehe ili kupokea msamaha.
Amen.
We forgive to receive. Huwezi ukasamehewa wewe, unataka watu wengine wakusamehe wakati wewe ni mgumu kwenye hilo eneo.
Amen. Yes.
Na ukiona mtumishi wa Mungu analileta hili neno mbele ya madhabahu, ujue kuna watu bado wamekuwa wagumu kwenye hilo eneo.
Yes. Amen.
Sasa endelea kushupaza shingo tu. Endelea kushupaza nini?
Shingo.
Itavunjika siku moja.
Amina.
Kuna watu watakuja na stroke hapa.
Yes.
Alafu mtumishi atasema hii stroke si kwa sababu unaumwa, ni kwa sababu hujasamehe.
Yes. Amen.
Imagine unapata stroke kwa sababu tu umeshindwa kumsamehe mtu.
Yes.
Imagine unapata kisukari kwa sababu umeshindwa kumsamehe mtu.
Amen.
Imagine unaumwa miguu kwa sababu umeshindwa kumsamehe mtu. Alafu mbaya zaidi, hao watu tunaowaweka moyoni ni watu ambao tumekutana nao madhabahuni.
Amen. Yes.
Yaani leo mimi sitaki kumsamehe Neema, Neema ambaye nimekutana naye kanisani.
Amen.
Sikuwahi kumkuta mahali popote. We have never met.
Yes. Yes.
Kabla ya hapo hatujawahi kukutana.
Amina.
Tumekutana kanisani kwa sababu ni mahali pa amani. Alafu unakuja kutengeneza vita.
Amen.
Hauwezi kusamehewa na Mungu.
Yes. Amina.
Na hili ndio maana limenifanya mpaka leo niendelee kuwa mtumishi. Sio kwamba unikosei, ni kwa sababu mimi mwenyewe nataka kusamehewa.
Amen. Amina.
I can't forgive.
Yes.
Siwezi kusamehe kwa sababu yako mengi yanaumiza.
Amina.
Yako mengi yanakwaza. Kuna mtu saizi nahubiri hapa anaona kabisa mara kibao amenikwaza, ameniumiza, amenifanya nijisikie vibaya.
Yes.
Na usihisi kama sijui.
Amina.
Kama ninaweza nikamtabiria mtu ambaye sijawahi kukutana naye kabisa. Kama ninaweza nikamuona mtu ambaye sijawahi hata kumuona mara ya kwanza, nikazungumza naye kuhusu habari za kwao kule Mwanza, Geita, kule Songea.
Yes.
Sembuse wewe unanisema mabaya na unajua kazi inayofanyika mahali hapa.
Amina. Amina.
Unafikiri sijui? Ni kwa sababu nimefundishwa kunyamaza na kusamehe.
Amen.
Otherwise kuna watu mngekuwa mnaingia madhabahuni namwambia Mama Marcelina au Mama Elia au Timotheo, huyo mtu simtaki kanisani. Kwa nini baba?
Amen.
Kwa sababu ananisema vibaya.
Amen.
Don't think kwamba mimi sijui, lakini neno msamaha kwangu ni la kwanza.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kunichukia. Endelea kumchukia Pastor Timotheo. Endelea kumsema hajasoma na kawa mchungaji. Kwani mimi nilikuwa mchungaji kabla nikiwa nimesoma? Mbona ulikuja? Saizi usomi wangu, theolojia yangu, unaona nikikuelewesha unaelewa. Mbona zamani nilipokuwa napiga makelele ulikuwa unasema amen? Au amen ya saizi na ya zamani zimebadilika nini? Wapendeni watu, waombeeni mema.
Amen. Amen.
Don't react to people. Huyo Israeli unamchukia ndo anayekusetia speaker ili usikie sauti.
Amen. Amen.
Siku akiondoka kwa sababu ya wewe, utajisikiaje speaker zikinyamaza? Kwa sababu wewe hujui kuseti speaker. Kwa nini usimsamehe ili aendelee kuseti speaker watu wengi wasikie?
Amen.
Umeweka vinyongo moyoni, hautasamehewa.
Amen.
Mungu ameruhusu watu wawepo duniani.
Yes.
Eh?
Yes.
Eh?
Yes.
Geukie jirani yako mmoja, nisamehe ili usamehewe.
Nisamehe ili usamehewe.
Nisamehe ili usamehewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine mnaumwa macho humu kwa sababu hamtaki kusamehe. Umepata mpaka red eyes. Usimwambukize anayesamehe. Natania bwana. Esther kajificha hapa na nimekuona wewe. Mungu akuponye mwanangu. Ukute hautaki kumsamehe mtu mpaka umepata red eyes. Mapigo, Biblia inasema mapigo yatakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samehe, achilia.
Amen.
Songa mbele, sikiliza, ngoja nikutie moyo. Ili neno linaweza likakusaidia likakuvusha. Ngoja nikutie moyo.
Amen.
Kwa nini unatakiwa kusamehe? Kabla ya hao watu uliishi na baada yao utaishi.
Amina. Amen.
Si kama kuna mtu amenielewa.
Amen.
Si kama huyu mzee amenielewa. Nasemaje? Unatakiwa kusamehe kwa nini? Kabla ya hao watu uliishi. Hivi unajua tumeanza kuchukiwa tukiwa shule ya msingi.
Amen. Yes.
Chekechea.
Amen.
Eh? Kwa sababu nimekuwa watatu na mtoto wa mwalimu mkuu kawa wa pili au wa nne.
Amen. Yes.
Nikachukiwa, nikabadilishwa matokeo.
Amen.
Na nikajua, ila nikasamehe. Nikamaliza la saba. Matokeo yangu yakachukuliwa, akapewa mtoto wa mwalimu mkuu. Mimi nikafeli, bado nikasamehe.
Amen.
Nikaingia form 1, nikamaliza form 4.
Yes.
Matokeo yangu yakachukuliwa, akapewa mtu mwingine. Mimi nikafeli form 4, nikawa labda mwalimu wakati nilitakiwa niwe daktari, nikasamehe.
Amen.
Nikaja Dar es Salaam, dada wa kazi akanichukia kwa sababu mimi nimekuwa kaka wa kazi. Nikasema sio mbaya, nikatoka kutafuta maisha kwenye chumba cha giza. Leo mimi ni mchungaji.
Amen.
Mchungaji ninayemhubiria daktari.
Amen.
Mchungaji ninayemhubiria mwalimu.
Amen.
Mchungaji ninayemhubiria tajiri.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu nilijifunza kusamehe.
Amen.
Yamkini ningekuwa daktari nisingemhubiria Mama Elia, nisingekutana na Neema, nisingefungisha hiyo ndoa yake.
Amen. Yes. Amen.
Mungu kumbe anakusudi kwenye kila nafasi. Mwambie jirani yako mmoja, kwa ajili ya hili mimi nimesamehe.
Amen. Kwa ajili ya hili mimi nimesamehe. Amen.
Forgive people.
Amen.
Samehe, ngoja. Samehe hata aliyekuloga.
Amen.
Kwa nini umsamehe? Ili alogwe na Mungu.
Amen. Amen.
Kuna wakati mimi nikihubirigi injili yangu watu hawanielewi. Hivi mchawi kaumbwa na nani?
Na Mungu.
Mchawi kaumbwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo tukizungumzia wachawi, Mungu naye ni nani? Kuna mtu kanyamaza. Tukizungumzia wachawi, Mungu naye ni nani? Lakini uchawi wake ni mtakatifu.
Amina.
Mama Elia alinyamaza, Mungu naye ni nani? Kanyamaza. Ngoja nikwambie, uchawi ni nini? Uchawi ni miujiza. Uchawi ni nini? Mungu wetu ana miujiza hana?
Amen.
Mungu wetu ana miujiza hana?
Amen.
Hebu angalia kule juu. Umeona hii bati yetu tumeweka nini? Tumeweka nini? Ili bati ifanye nini? Alafu angalia mbingu yake ina nguzo. Ni mchawi sio mchawi? Ana miujiza na hana? Kwa mimi nikiitwa mchawi na mtu, Na sijui kuloga, nasema ndio mimi ni mchawi kwa sababu baba yangu mimi ni wa miujiza.
Amen.
Kama anaweza kuja mtu aliyetoka kwa mganga ambaye huyo mganga anasifika ni mchawi wa kijiji kizima, amemtibia miezi miwili na huyo mgonjwa hajapona, alafu akaja kwangu kwa jina la Yesu akapona.
Yes.
Mwenye miujiza ni nani?
Amen.
Mwenye miujiza ni nani?
Amen.
Mwenye miujiza ni nani?
Amen.
Kwa hiyo Mungu wangu ni wa miujiza, si ndio?
Amen.
Mungu wangu ni wa nini?
Amen. Miujiza.
Basi kama uchawi upo, wa kwetu ni mkubwa.
Amen.
Uchawi ni neno tu. Sema limetengenezwa linaonekana ni kwenye nguvu za giza, lakini kama tungelitohoa vizuri ni miujiza.
Amen.
Kwa sababu kama mchawi anaweza kupaa kwa ungo, si ndio?
Amen. Amen.
Akaloga. Na mimi huyu huyu niliyeko hapa saizi nikimwangalia huyu dada au nikimwangalia huyu mama, naenda mkoani kwake Arusha, ninaenda nafungua zile madhabahu zilizomfunga na ninarudi hapa.
Yes.
Manake mimi na yule anayepaa hatuna tofauti.
Amen. Amen.
Shida ni kwamba mimi ninatumia utakatifu, yeye anatumia giza.
Yes. Amen.
Ndio maana wa kwangu mimi anafanya giza kuwa nuru, na wao wanafanya nuru kuwa giza, lakini katikati ya giza nuru haikuweza kushindwa.
Amen. Amen. Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie acha uchawi.
Acha uchawi.
Acha uchawi.
Mwambie acha uchawi.
Acha uchawi.
Usiniloge.
Usinioge.
Tamani miujiza.
Tamani miujiza.
Kuna mtu ameelewa. Kuna mtu kakataa uchawi ila miujiza akapokea.
Mama Elia.
Namba 2 nimesema tunasamehe ili tuweze kusamehewa.
Amen.
Namba 3, unasamehe ili upate kuwa na amani. Huwezi kuwa mtu wa amani kama huna msamaha ndani yako. Hivi unaweza kuwa na amani na mtu unamchukia? Eti mama, unamchukia mtu, unaweza kuwa na amani naye? Sasa kwa nini tunaruhusiwa kusamehe ili tupokee amani? Peace becoming with forgiveness.
Yes.
Amani inakuja na msamaha.
Amen.
Huwezi ukasema mimi nina amani na mama Elia wakati unamchukia.
Amina.
Eti utakuwa na amani na mama yako wakati unamchukia? Ili uwe na amani naye lazima uwe unamsamehe.
Amen.
Ndio utampigia simu, mama umekula?
Yes.
Sijala. Usipike, nakuja na chips leo hapa na kidali, si ndio? Ushaifanya hivyo? Basi anza leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasamehe ili tuwe na amani na watu. Biblia inasemaje? Tafuteni kwanza kuwa na amani na watu wote, sio wawili, sio watatu.
Wote.
Tafuteni kuwa na amani na watu.
Wote.
Alafu inasema maana hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa na huo utakatifu.
Amen.
Kumbe kuna watu kama hamna utakatifu wa kusamehe na kutengeneza amani, mbinguni hatutawaona.
Amen.
Mbinguni hatuendi kwa sababu tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Yes.
Tunaenda kwa sababu tuna amani. Na amani, kwa nini tunaenda?
Amen.
Kwa sababu amani ni msamaha.
Amina.
Kuna wachache wamenielewa. Tafuteni kwanza kuwa na amani na watu.
Wote.
Muulize mtu mmoja, una amani na mimi?
Una amani na
Una amani na mimi?
Au ukinionaga unachanganyikiwa?
Au kinionaga nachanganyikiwa?
ukionaga unachanganyikiwa.
Muulize tena, au ukinionaga unachanganyikiwa?
Au ukionaga unachanganyikiwa.
Mwambie kama unachanganyikiwa kwa uchawi, changanyikiwa mara 7 kwa jina la Yesu.
Kama unachanganyikiwa kwa uchawi, changanyikiwa mara saba zaidi.
Kama mtu anakuchukia hana amani na wewe, akikuona kanisani anachanganyikiwa, na achanganyikiwa avue mpaka nguo.
Amen.
Haina maana.
Amina.
Unakuwaje kanisani na huna amani na Mary Motei? Unakuwaje kanisani huna amani na mchungaji wako? Eti kuna mtu yupo anasali hapa hana amani na mimi. Huyo ni taila eh? Hana akili kabisa hata moja.
Amina.
Eti baba, huko hapa saizi na Janet hapa ni mzima kabisa na huyu mama. Alafu unakuja hapa, nimeenda tu kwa sababu ya Janet, ila mchungaji sina amani naye. So unafanya nini hapa? Tunaenda kwa waganga ili watutibu kwa sababu tuna amani na uganga wao.
Amina.
Sasa kuna mtu yani mimi sina amani kabisa na kale kababa na zile jinsi zake. Hey, wewe kwenda. Kitu cha ajabu wewe.
Na ile panki ya mchungaji Timotheo, wewe panki inakuhusu nini? Si unyoe kipara kama unaona raha. Eti Israeli amenisetia maiki na hana amani na mimi. Tafuta kanisa lingine. Utapokea baraka hapa.
Amen.
Sikiliza, unataka utaki, na hili ndo nakwambia.
Yes.
Kama una amani na kuhani, hakuna baraka hata moja itakuja kwako. Kwa sababu mimi ndo naijua misingi ya baraka.
Amina. Amen.
Narudia, amen zimepungua. Kama huna imani na mimi, acha kusali hapa.
Yes. Kabisa.
Narudia tena kutoka moyoni.
Amen.
Kama huna imani na amani na mimi, acha kusali hapa.
Amina.
Unapoteza sadaka zako.
Amen.
Umenielewa sijui?
Amina.
Unapoteza nini? Eti nemo nasali hapa. Yaani kimuonaga Amashiah na kata kabisa moto. Kakate mpaka barafu. Kuhani wa madhabahu huna amani naye. Yeye anayeomba kwa ajili yako. Kwa ajili yake wewe uko hapa. Hivi nisingekuwa mimi Marcelino ungekuwa hapa? Huyo mama mwenyewe aliyetupa kiwanja, inawezekana mwingine angekuja akamwambia tupe kiwanja tufanyie kanisa, angesema una wazimu nini? Nimeambiwa mimi viwanja vyangu ni vya kanisa. Mungu kila anachokifanya kina maelekezo.
Amen.
Winifrida, kama huna amani na mimi. Winifrida akasema usimalizie mzee, maana kila neno lako ni sheria. Ukute ndani kweli huna amani. Debora, huna amani? Huna? Mama Agi, tafuta kanisa jingine. Rudi mlima wa baridi. Kama huna amani na mimi, rudi mlima wa baridi. Nakwambia ukweli. Kuna watu humu kanisani wanaabudu, wanaimba, wanasifu, wanasherekea, wanamtukuza Bwana, wanatuambia twende hivi, turudi hivi, ila amani na mtumishi hawana. Tafuta mahali pengine.
Amen.
Nakwambia ukweli. Wewe hata kama ulishawahi kusikia nilikukwaza, nisamehe ili usamehewe.
Amen. Amen.
Nisamehe ili usamehewe.
Amina.
Na mtu mmoja akasema, Mama Elia anapendaga kusema hivi, baba mwenyewe naye ni mwanadamu.
Amina.
Alafu sio mwanadamu tu, mwanadamu kijana. Sijafikia huu umri wa huu mzee hapa au umri wa Marcelina ukaniambia nina hekima ya miaka 60.
Amina.
Mimi hekima yangu ni ya miaka 30. Kuna wakati na kujibu kama kijana wa miaka 30. Yaani naona kwamba baada ya miaka 30 nikiwa kama Marcelina nitakuwa na watu 20,000 au 30,000. Kwa hiyo ukinitibua nakwambia nenda mwana kwenda.
Amen. Yes.
Sasa unajua bado nina miaka mingi. Huyo Marcelina anaweza akakwambia bwana tukae, kwa sababu anaona kuna miaka miwili mitatu mbele.
Amen.
Mimi naona kuna miaka mingi mbele kwenda.
Amen.
Yaani kwamba mimi naamini mimi ni yule mwenye haki nilianguka mara moja bado mara sita. Kuna wachache wanaonielewa hapa.
Amen.
Kuna wachache wanaonielewa hapa.
Amen.
Yaani najiona nimeanguka mara hii bado mara sita. Nategemea mimi nakufa na miaka 35. Haiwezekani. Yaani Mungu anipe umri, anipe utumishi kwenye umri mdogo hivi, alafu aniue na miaka 35. Nitaenda mpaka 80. Yaani kila nilichokiona kwenye maisha yangu lazima kitimie kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Yaani miaka 80 bado na watu 20. Nitaacha kazi yenyewe hii. Nakwambia ukweli.
Amen.
Kwa hiyo don't try kunikosea mimi ukiona unanikomoa. Mimi mwenyewe naweza kukukomoa vile vile.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hii injili amen haipiti. Nataka niwabariki tu. Samehe. Mama akasema samehe. Kwani amesema, amekuja akasimama akasema somo ni baraka.
Amen.
Somo ni kusamehe na uponya moyo.
Amina.
Wewe samehe.
Amen.
Yaani kuna mtu ameshindwa kusamehe mpaka nywele zilizokuwa zinaota zimegeuka kuwa kipilipili. Mungu mwenyewe kastopisha baraka kuanzia unyayo mpaka utosi. Ukichana nywele na nyofoka kama mtu mwenye kansa. Samehe leo nywele zikue tena.
Amen.
Kuna watu ni waajabu. Inapita hiyo eh?
Safi. Mama, haya masomo na sijui lini tena nikushtue uanzishe mimi nimalize. Mchungaji ujiandae vizuri Alhamisi na wewe utafute somo ambalo ninaweza nikafikisha ujumbe. Haleluya. Shabala dizi pale dia kapaya.
Amen.
Samehe ili uwe na amani.
Amina.
Yaani hapa kuna amani naisikia. Hey. Agnes, na amani na wewe.
Amen.
Namba 4, tunasamehe ili kurejesha furaha. We forgive to reverse happiness. Tunasamehe ili kurejesha furaha. Huwezi kukutana na mtu asiyesamehe anacheka. Kwanza huwa hata hawaangaliagi usoni watu. Shalom. Shalom. Damu ya Yesu kufunike. Amina. Yaani hata tumbo lako sio kitambi, ni mawazo yamehamia kwenye tumbo. Samehe. Hivi kweli mtoto wangu huyu naongea naye eti Dr. Glory naongea naye. Shalom mwanangu. Shalom. Naendeleaje? Sasa si bora hata nisikushike mkono. Eti huyu mzee Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje? Kwani nikikuangalia hivi kuna shida gani? Eti mama, shalom. Tukishagombana tu shalom haitoki. Shalom Timotheo, shalom baba. Unaendeleaje? Niko salama. Niko salama. Ewe. That is not God. Mungu sio hivyo.
Amen.
Mwangalie mwenzio mmoja, mwambie shalom uone.
Shalom. Nimeshatengeneza.
Mwangalie mwambie shalom.
Shalom. Ah.
Angel, usimwangalie mtu. Sema shalom kwenye hayo macho. Mama Elia unamwangalia pressure zina hilo jicho. Watu shalom. Samehe ili urejeshe furaha. Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu.
Amen.
Hakuna mahali popote tunaweza kupata furaha zaidi ya madhabahuni.
Yes.
Ndio maana watu wanatoka majumbani kwao wakiwa wameumia, anategemea neno litakalotoka kwenye madhabahu litauponya moyo wake.
Amen.
Sio mtu anakuja kanisani anatoka na maumivu.
Yes.
Hapo hapana Mungu.
Amen.
Na kama panaye Mungu, kuna watu wanamchakachua huyo Mungu.
Amina.
Mtu anaingia kanisani kutafuta shalom, anakutana na maumivu. Kusamehe ni kutengeneza amani.
Amen.
Kusamehe ni kutengeneza furaha.
Amen.
Ulize jirani yako, na furaha na mimi?
Una furaha na mimi?
Muulize, ukinionaga unajisikiaje?
Ukinionaga najisikiaje?
Kuna mtu akiingia kanisani, shaibia ibada kabisa. Yaani hata kama Neema alikuwa anaabudu hapa, wewe ni mfalme, yeye pia anatokea pale. Bwana wa mabwana, na kina shuka yenyewe, hakuna kama wewe, umetukuka. Akitoka wewe ni mfalme, kwamba Bwana ninakushukuru wewe ndio umemtoa. Usicheke, unapona.
Amina.
Haikufaidii kitu. Alafu narudia, huyu mtu unayemchukia mmekutana ukubwani.
Amen.
Kuna watu tulicheza nao ndondo tukiwa tujavaa viatu wakatuvunja vidole. Leo tukikutana tunasalimiana. Wewe kanisani mtu hata hajakuvunja chochote, eti umemchukia tu kwa sababu yeye anapangaga viti. Umemchukia tu kwa sababu anachukuaga kapu la sadaka. Anachukua uzee wangu wa kanisa. Mnyolee na nywele mpe mvi.
Amina.
Lusi tu unageuza chuki kwa sababu tumepata msomaji mzuri wa Biblia kuliko wewe. Mimi nilikaa kanisani kwa sababu baba alinichagua kuwa msoma Biblia. Kwa hiyo kwa sababu baba amempa mtu mwingine, naacha kanisa. Teketea kabisa.
Ulituma maombi ya kazi kwamba shalom, mtumishi wa Mungu, nakuja kanisani, naomba ili niendelee kuwa mshirika wako, niwe msoma Biblia. Nikakwambia haya, njoo. Ili tuone ongezeko ndani ya mtu, lazima tulione badiliko ndani yake.
Amen.
If you don't want to change, wewe bado ni mchanga kiroho.
Amen.
Badilika kwa jina la Yesu. Sema kila roho inayonizuia kubadilika, kila roho inayonizuia kuwa na hatua, kila roho inayonizuia kufanikiwa, kusamehe, hiyo roho ya chuki, hiyo roho ya kushikilia watu, kwa jina la Yesu, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia.
Amen. Kila roho inayonizuia kubadilika, kila roho inayonizuia kuwa na hatua, kila roho inayonizuia kufanikiwa, kusamehe, hiyo roho ya chuki, hiyo roho ya kushikilia watu, kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia katika jina la Yesu.
Haya, piga, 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 piga hiyo roho, hiyo roho ya kushikilia watu ndani yako, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho.
Bwana, kila roho ya kushikilia watu ndani yangu ninaamuru ikaniachie sasa katika jina la Yesu Kristo.
Kuna mtu angeomba, kuna mtu angeomba kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kila roho ambayo imeshikilia watu, ninaamuru ikaniachie kwa jina la Yesu.
Rabashakata rabasheke rebashakata rabashe roboshakata lekezeka pragasute shakatara babasheke lekarabasheke rabasheka.
Toka ndani yangu, toka ndani yangu, ewe roho ya chuki, achia, achia kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya chuki ndani ya watu, hiyo roho ya kuwashikilia watu wengine, hiyo roho ya kuwashikilia waumini wenzako, kwa jina la kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo roho toka, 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 pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto.
Hiyo roho ya chuki ya kushikilia wengine bila sababu, achia, achia sasa kwa jina la Yesu. Toka ndani yangu, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, toweka, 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 in the mighty name of Jesus, in the mighty name of
Nasema wewe roho ya chuki, achia, achia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.